Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Cheed. Cheed bwana, kuna video nyingi tu sasa hivi bwana zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni ambazo zinazungumza kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikimuandama. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba Cheed bwana amekuwa na issue nzito sana tokea alivyotoka pale KONDEGANG. Ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwanza kabisa kwa nini Cheed aliamua kuondoka katika lebo ile na vitu vingine kama hivyo, ambapo ameweka uwazi kama tulivyozungumza katika video iliyopita kwamba Cheed alizungumza kwamba kitu ambacho kilimfanya yeye atoke Kings Music kwa Alikiba kwenda KONDEGANG ni kwamba yeye alikuwa anafahamu kwamba pale ni sehemu sahihi kutokana na kwamba kuna issue ya wao wawili walikuwa wamependezewa sana na utoaji au ufanyaji kazi wa KONDEGANG, kwamba ni watu ambao wanaachia ngoma juu ya ngoma, wana ghadhabu, wana ile tamaa ya kufika mbali, wanatamani sana mafanikio na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho alichokikuta pale ilikuwa ni tofauti, kwamba walikuwa wanategemea kwamba watakuwa wanatolewa ngoma, watakuwa wanapewa nafasi ya kutoa ngoma, watatafutiwa fursa za kufanya show, collabo, na pia vile vile bila kusahau ni kwamba walikuwa wanategemea kwamba watapata promotion ya kutosha tofauti na kule Kings Music Record, kwa sababu kwa mujibu wa Cheed amesema kwamba kule Kings Music bwana alikuwa hajapendezwa na utoaji wao wa kazi, unakuta unatoa kazi leo mpaka baada ya miezi 8 mbele. Hicho ndio kitu ambacho yeye alikuwa hakipendi, ukizingatia kwamba vijana wengine huko katika game walikuwa wanatoa kazi back to back kama vile wakina Mario na watu wengine kama hao. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa mujibu wa Cheed amezungumza sasa kuhusiana na issue ya mkataba wa pale KONDEGANG jinsi ulivyokuwa, ambapo inasemekana kwa mujibu wa Cheed mwenyewe amefunguka kabisa wazi kwamba kwa pale KONDEGANG ni kwamba walikuwa wamesaini mkataba na kulikuwa kuna kipengele namba cha kifungu na cha 15 kilikuwa kinaelezea issue ya utoaji, yani jinsi ya kuterminate ile contract pale KONDEGANG. Akadai kwamba kwa pale KONDEGANG ni kwamba iwapo kama msanii akiamua kuvunja mkataba na lebo ya KONDEGANG, basi moja kwa moja anatakiwa alipe bilioni 1, sio milioni, bilioni 1. Na hiyo hata voice note ilivujaga Chopa akiwa anamuelezea hilo swala Angela. Umeona, wakati Angela naye pia anataka kujitoa. So hii issue kumbe iliwakuta kwanza wakina Cheed before, then ikaja kwa Angela. Sasa kwa mujibu wa kina Cheed wenyewe, Cheed mwenyewe amefunguka hivyo kwamba kipengele cha kuvunja mkataba pale KONDEGANG kilikuwa kinamtaka msanii, wapo kama ndo msanii anataka kuterminate contract dhidi ya kampuni ya KONDEGANG, basi anatakiwa alipe bilioni 1. Lakini kwa upande wa lebo ikitaka kuterminate mkataba na msanii, inatakiwa lebo imlipe msanii milioni 10. Kitu ambacho kwa mujibu wa Cheed mwenyewe amesema kwamba hiyo ni hela ndogo sana, hata ifike hata 10% ya hiyo hela yote ya ukizingatia kwa upande wa msanii kuvunja contract na lebo. Kwa hiyo kwa mujibu wa, kama tukikumbuka vizuri, ni kwamba Cheed huyo ni Cheed alikuwa anazungumza East Africa, lakini Killy naye pia alishawahi kufanyaga interview Clouds akasema kwamba lebo ndio iliterminate mkataba dhidi ya wasanii. Kwa hiyo ina maana kwamba wao labda ndio walilipwa milioni 10 kwa jinsi walivyo baada ya kwenda BASATA kuzungumza. Maana tunakumbuka kwamba Cheed na Killy bwana walisota sana BASATA kwa ajili ya kutafuta haki yao. Inasemekana kwamba ndo walikuwa wanafuatilia hiyo issue ya hiyo pesa. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa tumecheki hapa baadhi ya sehemu tofauti tofauti. Tumekutana na hii interview huko mitandaoni, imekuwa ina trend sana na imekuwa na hicho kipengele, na pia vile vile hata watangazaji pale East Africa wamekuwa wakimuuliza Cheed kwamba kwa nini na nyinyi pia mkiwa kama wasanii mlikubali kulipa au mlikubali kusaini mkataba ambao unawabana kiasi hicho, kwamba iwapo kama mkitaka kutoka katika lebo inatakiwa mlipe bilioni 1 za Kitanzania, ambapo Cheed ilibidi alizungumzie hilo swala, alifafanue vizuri tu kwamba ilikuwaje mpaka wao wakajikuta wamesaini huo mkataba wa mabilioni ya hela, kwamba iwapo kama wakitaka kuterminate hiyo contract. Nataka hapo msikilize kidogo Cheed and then tuendelee.
Nataka uniambie ilikuwaje rahisi kwenu kusaini mkataba ambao inaonyesha kwamba nyinyi mkitaka kuvunja inabidi mlipe bilioni?
Umeona? Yeah, so hili ndo swali ambalo Cheed aliulizwa kwanza kabisa baada ya kuelezea hicho kifungu kwamba kifungu cha kuterminate mkataba dhidi ya lebo ya KONDEGANG inatakiwa ulipe bilioni za Kitanzania.
Kwanza kitu cha kwanza ule mkataba sisi unajua Mimi napenda kurudi nyuma kidogo. Naposema kwenye swala la ndoto.
Unaona? So hapa ndo Cheed akaanza kuelezea kwamba kitu ambacho kiliwaconvince wao kwenda kusaini huo mkataba, japokuwa na hicho kifungu cha mabilioni ya hela kulipwa iwapo wakitaka kujitoa kilikuwepo, ni kwamba wao walikuwa na ndoto kwamba waliona kwamba pale ni sehemu sahihi, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba waliona pale KONDEGANG ni sehemu sahihi, watakuwa wanatoa kazi, watapata promotion ya kutosha, watapata collab, connection na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo issue yao kusaini, japokuwa kuna hicho kifungu kizito cha bilioni, waliona sio issue nzito, wakabidi wasaini.
Umeona? Sisi ndoto zetu kufika sehemu fulani.
Sure.
Mimi sijisikii vizuri nawaambia mashabiki zangu kwamba natoa ngoma alafu nikitoa ngoma nakaa miezi 8 mwaka mzima sijatoa.
Umeona? Hii ni situation ambayo anaielezea hapo Cheed kwamba ni situation ambayo ilikuwa inamkabili kule Kings Music Record, kwamba walikuwa wanatoa ngoma leo and then wanakaa miezi 8 mpaka mwaka ndo wanatoa tena ngoma nyingine. Hicho ndo kitu ambacho yeye Cheed alikuwa hakitaki, na ndo maana akaamua kumove kwenda KONDEGANG. Lakini KONDEGANG alidhania kwamba mambo yatakuwa ni moto kweli kweli, kama nilivyosema kwamba kutakuwa kuna promotion ya kutosha, potential exposure na kutakuwa na hatua watapiga, lakini mambo yalikuwa tofauti.
Umenielewa? Yeah. Niliamini Harmonize ana ile spirit ambayo ametoka nayo Wasafi.
Wasafi.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hii issue bwana imezua mjadala mzito sana. Kwa mfano kuna page hapa ameelezea, amesema kwamba bwana Cheed amenyoosha maelezo. Anasema kwamba Cheed amenyoosha maelezo sababu ya kuamini kwamba ya kumwamini zaidi CEO wa KONDEGANG Harmonize na kufanya kuwaaminisha wao kutoka Kings Music Record licha ya mikataba kuwa na vipengele vigumu. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana kuvunja mkataba pale KONDEGANG ilitakiwa walipe bilioni 1. Hayo ni maneno ya Cheed. Umeona, afu akaelezea hapa kwamba bwana ni kwamba Cheed ameweka wazi kwamba mkataba wa KONDEGANG ulikuwa unasema kwamba endapo msanii akitaka kuvunja mkataba na lebo hiyo basi anatakiwa ailipe lebo bilioni 1, lakini lebo ikitaka kuvunja mkataba na msanii inatakiwa kumlipa shilingi milioni 10. So kwa mujibu wa Killy mwenzie yule na Cheed alisema kwamba lebo ndo ilivunja mkataba dhidi yao, kwa hiyo walilipwa milioni 10 10, na ndo hizo walizokuwa wanazifuatilia kule Basata. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa katika comment section bwana zimetokea comment kadhaa, ngoja nipitie comment mbili tatu. Chibaba naye pia alikuja mpaka huku katika comment akaandika kwamba nilisemaga mkanipuuzia, toka lini bilioni 1 kwa milioni 10, mkataba gani huo? Ni utapeli. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana yeye pia alilipishwaga milioni 500 hadi BBC, huyu jamaa ni mnafiki sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana yani huyu Konde ni mnafiki sana, yeye alilipishwa milioni 500 tu akalia sana pale airport. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Hamo ndo yule aliyekuwa analia airport eti mtoto wa kimaskini kulipishwa milioni 600, yeye ndo kaamua kabisa kuweka bilioni 1 kweli. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu hapa kidogo wamekuwa wakimlaumu Harmonize kwamba inakuwaje bwana kuvunja contract unatakiwa ulipe bilioni, wakati yeye pale WCB aliambiwa tu alipe milioni 500, akamwongezea milioni 100 ya fine, na akaona kwamba amenyanyasika au hajasaidiwa au walikuwa wanataka kumkandamiza. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.